Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la mafunzo ya tajwidi na bado tupo katika somo la alwaqfu walibtidau, kusimama na kuanza. Na leo tutamalizia insha Allah kuzungumza kuhusu alamatu alwaqfi fi mushafi sharif, alama za kusimama katika msahafu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, kuna alama mbalimbali katika Qur'ani tukufu zinakufahamisha na kukujulisha kwamba hapa usimame, na namna kusimama na vipi utasimama. Kuna mapicha zake na aina zake. Kuna alama kama kimimu, utakuja kuiona ndogo hivi, mimu ndogo hii wanaita alamatu alwaqfi lazim, yani ay alwajib, ni alama ya kusimama lazima. Kwa hivyo ukiona kimimu kimekaa katika pembeni ya aya au katikati ya neno, katikati ya aya, basi ukute hapo utapaswa kusimama. Kwa mfano kaulu subhanahu wa ta'ala, innama yastajibu alladhina yasma'un, utasimama. Innama yastajibu alladhina yasma'un, utasimama, ndio tena utaendelea. Walmauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Kwa hivyo hapo utakuta kialama kimimu ipo katika yasmaun. Naam. Na mfano mwingine au alama ya pili ni jimu. Kijimu kidogo hichi kinakufahamisha kwamba alwaqfu aljaiz almustawa tarfain, kusimama hapa kuna juzu katika hali mbili, hali zozote, kama utasimama sawa na kama utaendelea sawa. Mfano kaulu subhanahu wa ta'ala katika surati al-Kahf, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi. Bilhaqqi, kuna kama kijimu kidogo kimekaa juu kwenye qaf, kinakufahamisha kwamba inajuzu kusimama hapo au ukaendelea. Bilhaqqi innahum, hakuna tatizo lolote, inajuzu katika hali mbili. Na vile vile kuna alama tatu, kuna sad na lam. Utakuta sad na lam. Hii ina maana kwamba yajuzu alwaqfu, inajuzu kusimama, lakini kuna hii lakini, walwaslu aula, kuunganisha bora zaidi. Kwa hivyo hutakuta swali peke yake, ni swali na lam. Kwa hivyo hii swali ina maana alwaslu, yani ufupisho tu, unganisha. La, hii lamu hii yani aula, bora zaidi, wamekata ile aula, mbakia la. Kwa hivyo sala maana yake unganisha bora zaidi, lakini inajuzu kusimama. Mfano, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, illa hu. Unaweza kusimama kuunganisha illa huwa wa in yamsaska bikhair, mpaka mwisho wa aya. Ndugu zangu Waislamu, kuna alama nyingine hivyo hivyo, lakini imeanza na qaf. Qala, yani jawazu alwaqf walwaslu walwaqfu aula, inajuzu kusimama na kuunganisha, lakini kusimama bora zaidi, sababu imeanza na qaf, qif la, yani kusimama aula, kusimama bora zaidi. Kwa hivyo utaona qaf na lam. Mfano, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Kwa hivyo hapa ukisimama bora zaidi. Halafu kuna alama nyingine ndugu zangu Waislamu, kuna alama kama lam ya kukataa. Hii wanaita alamatul waqf alqabih almamnu'. Utakuta lam imekuja peke yake, inamaanisha kwamba ni kusimama kubaya, kumekatazwa kusimama.
Kwa hivyo haifai ukiona lam imekuja peke yake kusimama, kisimamo hicho kimekatazwa. Mfano, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, ukasimama, lazima uendelee wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Alama ya mwisho ndugu zangu Waislamu, kuna alama kama vinukta vitatu, halafu vimekuja vitatu tena hapo hapo, yani vitatu vitatu sita. Hii ni alama taanuqul waqfu, kukamatana kusimama, ambapo wewe utakaposimama moja katika sehemu hizi, yani vitajo vitatu, ukasimama moja, ya pili ukaiacha. Kwa hivyo huwezi tena ukasimama na ya pili, lazima uchague, je, watakasimama ya kwanza au ya pili? Ukisimama ya kwanza, basi tena usisimame tena na ya pili. Na hii ipo katika Surati Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hapa nimesimama, kwa hivyo itabidi umalize fihi hudan lilmuttaqin. Utakuta nukta tena tatu zimekaa kwenye fihi, kwa hivyo huwezi kusimama. Kwa mfano dhalika alkitabu la raib, nukta tatu ziko juu, umesimama sawa. Fihi tatu ziko juu. Kwa hivyo hii taanuk, kukamatana kwa kusimama simama katika vipande hii ala raiba, alafu ukasimama kwenye fihi, hapa ndio imekatazwa, haifai. Kwa hivyo uchague la raiba, halafu umalize fihi hudan lilmuttaqin, hutakiwi usimame hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio baadhi ya alama zinazopasa mtu kuzifahamu ili asijiingize katika kasoro na maana kubadilisha. Wallahu a'lamu ahkam.